Yetu kuu ni kwamba Rais Uhuru Kenyatta alisema ipo haja ya kufanya kazi kwa pamoja kwa ustawi wa taifa hili, huku akisema kwamba hakuna kabila moja linaloweza kuongoza maendeleo ya taifa hili. Rais alisema ni muhimu kwa wananchi kuendelea kufanya kazi kwa pamoja. Rais Kenyatta alizungumza katika kaunti ya Kisii leo alipokutana na viongozi wa jamii ya Abagusii huko State Lodge kabla ya kuwahutubia maelfu ya wakazi wa kaunti za Kisii na Nyamira, ambapo aliwarai kufanya maamuzi ya busara kwenye uchaguzi mkuu wa juma lijalo. Wakati huo huo, aliwahimiza wanasiasa wanaogombea nyadhifa mbalimbali katika kaunti hizo mbili kujiepusha na siasa za migawanyiko kwa ajili ya umoja wa eneo hilo na maendeleo baada ya uchaguzi. Wakiongozwa na waziri wa usalama Daktari Fred Matiang'i, Gavana James Ongwae na mwenzake Amos Nyaribo walimshukuru rais kwa miradi kadhaa ya serikali ya kitaifa yaliyotekelezwa ama iliyotekelezwa katika eneo hilo.
Unachukua pahali unachukua, unasukuma pahali unaweza, unawachia wengine, na hata hawa ambao wana ndoto ya kwamba watamaliza, watasimama vile nimesimama leo, wakisema na sasa hiyo ingine imebaki, tunawachia wengine. The life of a nation is a continuous process. Kazi sio ya mtu mmoja. Kazi requires teamwork. To succeed, you must be a team. Sijui kama mmenishika hapo jameni. Eh? And we have been able to work together to succeed. Na hivyo ndivyo twataka tuendelee kujenga umoja wa taifa letu la Kenya. Kuna kabila moja peke yake ina uwezo wa kusongesha taifa mbele.
Mimi tu leo mbele ya hawa watu, because this is home, Your Excellency, is to say thank you. Asante sana. I may not have been the most deserving. I wasn't in any way special, but you trusted me and gave me a job. And it has been an experience of my life.
Our water system here in Kisii Municipality was only 6,000 liters. But your Ministry of Water, through your guidance, we now have 28 million liters of water here.
Tunatoa shukurani nyingi, Mheshimiwa Rais, kwa kazi ambayo umefanya. Kazi ya ukulima, maendeleo yanaendelea. Kazi ya elimu, tunaona nini inaendelea. Kazi ya hospitali zingine zimeelimisha, zimekuwa level 5, level 6 wakati wako.